Zikwa na kwa maana hiyo hiyo kwa dhamira kubwa na kwa mshikamano na umoja wa muungano wetu, nikaona kwamba ngoja leo nije nichukue fomu hapa. Katibu alisema kwamba labda nilikuwa na shughuli zingine. Hapana, sikuwa na shughuli nyingine yoyote. Nimetoka jimboni kwangu Kisesa kuja kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya spika katika Kisiwandui Zanzibar, afisi ndogo, afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nafahamu uzito wa jukumu hili ambalo ninaloenda kuligombea. Ninafahamu uzito wa nafasi ya spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilivyo nafasi hii ilivyo nzito, lakini majukumu yake, wajibu wake. Lakini ninachotaka kusema kwamba ninao uwezo wa kutosha kutumikia nafasi hiyo ya spika. Nina uzoefu mkubwa wa kukaa bungeni. Leo awamu ya 4, naenda kumaliza miaka 20 sasa. Nianza mtoto mdogo mpaka nimezeekea mle. Miaka 20 sasa naenda kufikisha nikiwa. Kwa hiyo uzoefu mkubwa wa kukaa bungeni na kuangalia uendeshaji wa shughuli za bunge. Lakini nimepata nafasi mbalimbali ikiwemo kama kuwa mbunge wa Bunge la Afrika. Nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa mjumbe wa kamati mbalimbali katika kipindi changu chote hicho, nimekuwa kamishna wa vyuo vikuu, lakini pia nimekuwa naibu waziri, nimekuwa waziri. Na hapa Zanzibar nilikuwa nikija mara kwa mara, hasa nilipokuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, nikiwa msaidizi kabisa katika ofisi ya ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilikuja mara kwa mara, tulikutana na wengi tu hapa. Kwa hiyo ninao uzoefu mkubwa, lakini elimu pia na elimu ya kutosha isiyotiliwa mashaka, na shahada ya fedha na uhasibu, nina shahada ya uzamili ya sayansi ya fedha, lakini sasa hivi nafanya shahada ya uzamivu kwa maana ya PhD katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo na uzoefu wa kutosha, lakini elimu yangu si ya kutiliwa mashaka katika kumanage majukumu yangu ya uspika katika nafasi hii ambayo ninayoiomba sasa. Najua wananchi wana matarajio makubwa. Wananchi wanataka bunge la aina gani? Wananchi wanataka bunge lao lifanane namna gani, hasa katika kipindi hiki cha mageuzi makubwa ya kiuchumi, cha mageuzi makubwa ya shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu. Wanahitaji bunge la aina gani? Wananchi wanatamani kuona bunge imara. Wananchi wanatamani kuona bunge ambalo litaendesha mijadala ya maslahi ya taifa lao kwa haki na kwa uwazi na kwa bila kutetereka kwa namna yoyote. Na hivyo hivyo wananchi wanatarajia waone bunge lao likitekeleza majukumu yao kikamilifu, bunge lenye nguvu, bunge lenye ushawishi mkubwa, bunge lenye uwezo wa kukosoa, bunge lenye nguvu ya kukosoa, bunge lenye nguvu ya kushauri, lakini bunge ambalo litakuwa na uwezo na nguvu hasa ya kukataa hoja za serikali ambazo zitakuwa hoja zisizokubalika ambazo zinazowasilishwa na serikali katika utekelezaji wa kazi zake. Kwa hiyo wananchi wangetarajia kuliona bunge la namna hiyo, bunge ambalo lina nguvu, lina meno, bunge ambalo linajitegemea, bunge ambalo lina uwezo wa kushauri, lina uwezo wa kushawishi, bunge ambalo litakuwa na nguvu ya kuikosoa serikali, bunge ambalo litakuwa na uwezo wa kuikosoa na hata kukataa mipango mibovu ambayo itawasilishwa na serikali. Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa hiyo wangetamani kuona wanapata mbunge jasiri, wanapata spika ambaye atakuwa ni jasiri, spika ambaye atakuwa na weledi wa kutosha, na spika ambaye atakuwa hayumbi wala kuyumbishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wangehitaji kupata spika wa namna hiyo ambaye anaweza kuliongoza bunge katika mustakabali ambao wananchi wanautarajia. Nikipata nafasi hii ya uspika, na kama nitapewa hii nafasi na chama changu, na kama nitapewa nafasi na chama changu na baadaye kushinda nafasi hii, nitalifanya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa bunge la mageuzi makubwa, bunge ambalo litapigiwa mfano Afrika, bunge ambalo litapigiwa mfano katika jumuiya za madola, bunge ambalo litapigiwa mfano duniani. Lakini pia ninachukua nafasi hii nikiwa naelewa kwamba bunge letu lilivyo kwa sasa hivi lina baadhi ya changamoto, Lina baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji pia spika makini ambaye anaweza kaliongoza bunge kwenda kulipeleka kwenye ubora zaidi. Kwa mfano, mfumo dhaifu wa upitishaji wa maazimio ya bunge ulivyo sasa hivi, kiasi kwamba mnaweza mkawa na hoja nzito sana ya kitaifa, lakini jinsi mwenendo unavyoendeshwa aidha na spika au na viongozi wa bunge wanaopewa nafasi, na kwa mujibu labda wa kanuni zilizopo, watu wanaishia tu kusema mnapofika sasa kwenda kupiga kura ya kupitisha maamuzi hayo ambayo ni mambo mazito ya kitaifa, spika tu anachofanya au kiongozi anayoshughulika na bunge siku hiyo anauliza tu, wanaosema ndio waseme ndio, wanasema ndio, wanaosema wanaokataa waseme sio, wanasema sio, na baadaye anaamua anasema nadhani waliosema sio wameshinda, au nadhani waliosema ndio wameshinda. Sasa hoja za namna hii na mambo mazito kama haya ya kitaifa kuamuliwa kwa kura za namna hiyo ambazo hazina uhalisia, inageuka inakuwa ni machinjio ya demokrasia, lakini pia ni hatari sana kwa mustakabali wa taifa wa kuweza kupitisha hata mambo ambayo mengine hayajakaguliwa vizuri, lakini hayajaamuliwa vizuri kwa sababu utaratibu wa kura wa namna hiyo bado haujakaa sawa. Na mimi naahidi kwamba nitakayopata hii nafasi hasa kwenye nchi yetu ambayo sasa hivi imeingia kwenye uchumi wa kati, maanake tuko kwenye mapambano makubwa ya kiuchumi, ni lazima mambo makubwa ya kitaifa yafanyiwe uamuzi wa kina na yafanyiwe uchambuzi wa kina kabla ya kuamuliwa, lakini na taratibu za kupigiwa kura ziwe ni zile zinazoeleweka na si utaratibu wa sasa ulivyo. Lakini bunge kama mnavyofahamu, bunge linasimamia taarifa za wakaguzi kwa maana ya CAG, kuna taarifa za PPRA, kuna taarifa za PCCB. Hizi taarifa zote zinaeleza namna ya fedha zinazosimamiwa kwa kila mwaka. Ukaguzi unafanyika, matumizi ya fedha yametumika namna gani, kuna ubadhirifu wote wa fedha, kuna wizi wote wa fedha. Lakini taarifa hizi zote zinapoingia bungeni hazipati uchambuzi wa kina na muda wa kutosha kuweza kujadiliwa. Kwa mfano, taarifa ya CAG inaweza ikaja ikajadiliwa siku mbili tatu, imeamuliwa. Lakini inapoamuliwa hata sasa baada ya hapo hamuelezwi hatua zilizochukuliwa mwaka huu kwa wale ambao walikiuka taratibu za fedha na kwa wale walioiba na kwa wale waliofanya ubadhirifu wa fedha za umma wamechukuliwa hatua gani. Inapofika mwaka mwingine mnaletewa taarifa nyingine ya CAG, mwaka mwingine inaletwa taarifa nyingine ya CAG. Lakini je, toka CAG aanze kuwasilisha taarifa hii, watumishi wanaochukuliwa hatua wanachukuliwa hatua za namna gani? Lakini pia marekebisho yanayofanywa yanafanywa marekebisho ya namna gani ili kuweza kuondokana na hali ilivyo ya wizi wa fedha za umma kwa sasa na kuongeza udhibiti wa fedha za umma. Sasa swala hili linavyofanyika kwa sasa linafanyika vizuri, lakini si vizuri sana, linahitaji kufanyiwa marekebisho ya kutosha. Taarifa ya CAG inayozungumzia ukaguzi wa fedha za umma zilizotumika kwenye mwaka husika lazima ipewe nafasi ya kutosha, ijadiliwe bungeni na watu wote waliohusishwa aidha na ukiukwaji wa taratibu au wizi wa fedha za umma watangazwe na waweze kuchukuliwa hatua za uhakika. Lakini pia wale ambao marekebisho ambayo yanayotakiwa kufanyika yaweze kuelezwa kwa kina na yaweze kufanywa marekebisho. Sasa mambo haya kwa sasa hayafanyiki hivyo. Matokeo yake taarifa ya CAG inawasilishwa kila mwaka, kila mwaka inawasilishwa bungeni na kujadiliwa, kila mwaka inawasilishwa bungeni na kujadiliwa, lakini changamoto au dosari zilizokuwa zimeonekana miaka iliyopita zimeendelea kujirudia tena na tena kwa sababu hiyo niliyomaliza kuizungumza. Kwa hiyo nikiwa spika wa bunge hili nitahakikisha kwamba kazi hii inafanyika vizuri. Watu wote wanawajibishwa kikamilifu, mawaziri wanaohusika watalazimika kulieleza bunge kwa kina kila mmoja alivyochukua hatua baada ya kuipokea taarifa ya CAG, lakini na utekelezaji wa miaka iliyopita ili kuondoa hizi changamoto ambazo zimekuwa zikijirudia kila mwaka.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Global.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.